Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliye juu ya vyote na utimilifu wa kila neno. Nimekuja nizungumze na mwanadamu ambaye ni askari magereza. Wewe ni askari magereza, umewekwa kisheria na kikanuni kabisa kwenye nafasi hiyo ya kuwafunza wafungwa ambao wanaweza kawa wamehukumiwa kwa makosa fulani, wakawa wako magereza, lakini sio wote ambao wanakuwa wanahukumiwa kwa sababu wanakuwa wamekosa, lakini kuna wafungwa wengine wanakuwa wameonewa, wamefungwa kule, au wanakuwa wamewekewa tu fitina au visa au hila tu na watu ambao yawezekana wanakuwa wanataka manufaa fulani kwa ajili ya kuwaweka kwenye vizuizi mahali ambapo hawatakuwa nawaona. Sio wafungwa wote wanaokuwa wanaonewa. Sasa wito wangu kwa askari magereza, nimekuja niwaambie, iweni na huruma. Askari magereza, iweni na huruma, iweni na huruma, muwe na huruma. Hao wafungwa ni wanadamu kama wewe ulivyo, au kama mtoto wako wa pekee alivyo, au kama rafiki yako, ndugu yako unayempenda sana. Vile wanavyojisikia katika mioyo yao, katika miili yao, ikiwa kuna maumivu wanaweza kuyasikia kama wewe unavyoweza kuyasikia, vivyo hivyo na wao wanasikia. Kama wewe ukipigwa unasikia maumivu, vivyo hivyo na wao wakipigwa wanasikia maumivu. Wakinyanyaswa wanaumia mioyo kama wewe ambavyo unaweza kaumia ukifanyiwa manyanyaso aina yoyote. Wito wangu kwenu, iweni na huruma. Hao wafungwa ni wanadamu, ni wanadamu. Yawezekana kweli anakuwa amekosa, kahukumiwa kwa sababu ya makosa, lakini asiteswe kwa namna hiyo ambayo mnakuwa mnawatesa na kuwafanyisha kazi ngumu zaidi ya ubinadamu wao ulivyo. Lile jambo ambalo wewe ungependa kutendewa, mtendee hivyo. Mtendee hivyo. Unaweza ukasema kwamba ni sheria ambayo inatutaka tufanye hivyo, sio mimi. Unaweza ukawa unajitetea kwamba ndugu, sio mimi ambaye napenda kuwatesa, ila sheria ndio inataka iwe hivyo. Ndugu, sheria haiko juu ya utu. Sheria haiko juu ya ubinadamu. Sheria yoyote haizidi ubinadamu. Sheria haizidi ubinadamu. Haizidi. Haizidi utu. Sheria haizidi utu. Sheria ipo na iliwekwa kwa ajili ya kuhakikisha utu au binadamu wa mtu unathaminiwa au unachukuliwa katika kiwango na namna ambayo inatakiwa. Biblia inazungumza katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 12, anasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Jambo lolote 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 ambalo wewe ungependa mtu akutendee, watendeni watu wengine hivyo hivyo. Kama haupendi kunyanyaswa, haupendi kuteswa, vivyo hivyo usimtese au usimnyanyase mtu mwingine, na yeye ni mwanadamu kama ulivyo wewe. Usimuumize mtu mwingine kama wewe hupendi kuumizwa. Usimnyanyase mtu pasipo sababu yoyote kama wewe hupendi kunyanyaswa. Wewe unafikiria lile ambalo unamtendea yule mfungwa, unamtoa tu, kaa hapo, fanya kile, kaeni hapo juani, lima, mnapa chakula kidogo, endelea kulima, hebu kimbia huku, fanya hiki. Yani manyanyaso ambayo hayana sababu, Kosa limetokea, wanapigwa kana kwamba ni yaani hata wanyama hawateswi hivyo, hata punda hawapigwi hivyo. Yale ambayo mnakuwa mnawatendea, wewe unafikiria kwamba mimi ningefanywa hivi ningejisikiaje? Lolote yoyote ambayo ungependa we kutendewa, basi mtendee. Kama ungependa kusikia raha kwenye mwili wako, ungependa kusikia amani mahali popote unapokuwa, basi wafanyie watu wengine mambo yanaweza kufanya wajisikie raha au wajisikie amani. Usiwatese. Hiyo ndio kutimiza sheria na neno la Mungu. Anasema hiyo ndio Torati na manabii. Kufanya hivyo ndio kutimiza sheria. Kufanya hivyo ndio kufanya utu, ndio kufanya wema. Ukifanya hilo, ukizingatia katika hilo kwamba lile ambalo ungependa kutendewa mtendee mtu mwingine, manyanyaso ambayo ungependa kunyanyaswa mnyanyase mtu mwingine, mateso ambayo wewe ungependa uteswe, mtese mtu mwingine, kifo ambacho ungependa wewe ufe, muue mtu mwingine. Kama unapenda kwamba mimi wangeniua hivi, muue mtu mwingine. Kama upendi na moyo wako na ushuhudia upendi, usimfanyie mtu mwingine. Nikwambie askari magereza, wewe una ndugu, wewe una watoto, wewe una wazazi. Kama usingependa kuona ndugu yako unayempenda, mzazi wako unayempenda, rafiki yako unayempenda, mtu yoyote ambaye unampenda sana, usingependa kuona akifanyiwa jambo lolote baya, basi usiwafanyie wenzie, usiwafanyie ndugu wa watu wengine. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu. Vile ambavyo unaweza kujisikia katika mwili wako, vivyo hivyo na wao wanajisikia. Usiwaumize, usiwaumize, usiwadhulumu mali zao. Wako watu wanaweza kawa wanaleta misaada kwa wafungwa, kwamba tumependa wafungwa huku waweze kupata kitu hiki, kwa sababu huku sio rahisi kupata kitu kama hiki, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo wanafanya ili liwape kipato cha kuweza kujinunulia kitu ambacho wanaweza kuwa wanapenda. Sasa unaweza ukawa tu na roho fulani ya kikatili, ukaona tu wafungwa tu hawa, hivi vitu vya nini kwao, ngoja ni wadhulumu tu. Dhuluma ni chukizo kuu mbele za Mungu. Dhuluma, narudia, dhuluma ni miongoni mwa machukizo makuu ambayo Mungu anachukia. Ni chukizo kuu ambalo Mungu analichukia. Kama hupendi kudhulumiwa, usidhulumu. Nakusomea kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 13. Wewe ni mwanadamu. Anasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila kiumbe umefika mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Mungu aliiangamiza dunia pamoja na waliokuwa kwenye dunia, kwa sababu walikuwa wameijaza dunia dhuluma. Kitendo cha kudhulumu haki ya mtu mwingine, kudhulumu utu wa mtu mwingine, kudhulumu thamani ya mtu mwingine, kudhulumu amani ya mtu mwingine, kitendo hiko Mungu alimwangamiza mdhulumaji pamoja na dunia yake, pamoja na makao yake. Askari magereza, wewe ni mwanadamu, usimtese mfungwa kwa sababu hiyo. Haujaondolewa binadamu, kwa sababu ukishashika bunduki haina maana kwamba wewe ushavuka level za ubinadamu. Haina maana kwamba wanadamu wengine wote wanapaswa kupigwa tu, kuumizwa vyovyote. Iko siku hiyo bunduki haitakusaidia. Utamhitaji mtu mmoja, utamhitaji huyo mfungwa huyo aweze kusaidia mahali, huyo unayemtesa utamhitaji aweze kusaidia mahali. Nakwambia ukweli, bunduki haitakuja kukusaidia mahali popote. Pindi utapokutwa na shida, utamhitaji mtu, utamhitaji mtu, na bahati mbaya atakuja mtu huyo ambaye uko ukimtesa. Utakuwa unafikiria vile nilivyomtendea ndivyo anitendee. Jibu ni ndio. Lile ambalo ulimtendea itabidi utendewe, na inawezekana asiyo yeye atakayekufanyia hayo, lakini katikati ya waovu Mungu aweza kumuinua muovu ili aweze kukuumiza uliye muovu, uliyefanya uovu. Najua Naweza nikawa na kukwaza sana kuyazungumza haya, lakini moyo wangu haupendi kuona mwingine akiumia. Moyo wangu haupendi na masikio yangu hayapendi kusikia taarifa ya fulani anaumizwa. Inakuwa inaniumiza sana. Nisingependa kuona huzuni kwenye uso wa Mtanzania. Nisingependa kuona machozi ya huzuni, ya maumivu kwenye uso wa jirani yangu wa karibu. Nisingependa kuona. Hivyo nakusihi kwa neno la Mungu na uweza wa Mungu na huruma za Mungu, mhurumie mtu mwenye mwili na damu kwa mfano wako. Heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika baada ya taabu zake, maana kazi zake na matendo yake yatamshuhudia milele. Maranatha ni maana ya neno Kristo yu karibu na kuja. Amen.